Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Neli Lazaro Msamba, ni mjasiriamali mdogo mdogo, mashine tatu.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nikichukua biashara siuzi, unakuta kwa mfano nikichukua matunda yanaoza na mwaga, wenzangu wanamaliza. Lakini baada ya kuja kuchukua maji ya upako, nikaenda kuogea, nikachanganya na udongo, nikatamkia kwamba haya maji nataka nikiogea yalivyochafuka hivi, nikapate hela chafu kama alivyochafuka haya maji, nikazingirwe na wateja. Alafu nilikuwa nakataliwa, nilikuwa na giza la kukataliwa. Kwa mfano yanaweza yakaja matunda kutoka Makete, Njombe, haya matunda damu.
Ndio.
Unakuta nikifika saa nyingine hela inakuwa haitoshi. Yule mfanyabiashara aloleta anasema kama hauna hela haijatosha usichukue haya matunda. Wenzangu wanakuwa na hela haijatosha, wanapewa.
Ndio.
Lakini baada ya kufanya vitendo vya imani, sasa hivi natumia matunda kuanzia lenye ndoo sita tano, hela sina, lakini naambiwa uza, ukishauza tuma hela. Na watu ambao yani wafanyabiashara wa huko Makete, Njombe, hilo tenga linakuwa na ndoo tano sita, lakini nauza baada ya siku 3 yameisha. Na sasa hivi mashine tatu imebaki vita kwangu kwamba ni mchawi. Nikitokea tu tayari wanaanza kunong'ona, mchawi tayari ameshafika, mpaka yaisha hayo matunda. Kweli namshukuru Mungu. Nazingirwa na wateja, yani wanajaa, yani nikifika tu wateja wanajaa kama nilivyonuizia ninavooga yale maji niliyoyachafua na udongo na yale maji niliyoyachukua hapo.
Mauzo kwa imani yake sasa nao sasa kaogea udongo sasa wala watu hapa. Halo.
Amen.
Imekuwa kwako mama, uzidi zaidi katika jina.